Chonja. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa
Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wetu wa Al-Shifaa Online TV na wewe shabiki wa uchambuzi wa magazeti asubuhi ndani ya Al-Shifaa Asubuhi. Karibu tena katika wiki ya tatu, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa kwanza ya mwaka 2021. Nikukaribishe vipi tena katika studio zetu? Ungane nasi kutoka mwanzo hadi tamati wa kipindi hichi. Kama kawaida yetu, tumejiunga na dada zetu, na siku ya leo hatuko naye jamaa wetu unayemjua kwa kawaida Mwanzia. Tumekuletea mgeni ndani ya studio, atajitambulisha mwenyewe, ajieleze yeye ni nani. Mimi nitasalia kwa kwako niite Tido Spencer, ama ukipenda Spencer Junior. Moja kwa moja ni kupeleke kwa dada yangu ambaye yuko katika mkono wangu wa kulia, atueleze, alafu tukielekea hivyo. Karibu.
Naam, asante sana Bwana Tido. Good morning, good morning. It's a new week. It's the third week of January 2021. I hope mmeamka poa na nyote mko salama. Mimi ukipenda unaweza niita Grace Mwende ama Miss Mwesh. Karibu.
Naam, ni furaha yangu kubwa kwamba nimeweza kujiunga nanyi leo katika studio zetu na pia mgeni wetu hapa. I'm so excited to have Bwana Stambuli katika mchakato mzima wa Al-Shifaa asubuhi. Karibu sana. Najulikana kama Dalila Hamza na natumai leo tutaweza kukuelimisha katika discussion yetu katika haya magazeti. Karibu sana.
Shukran sana, na mimi nasema salamu alaikum kwa wale ambao si Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Kama mlivyoambiwa, mimi ni mgeni hapa, kwa hivyo taratibu ni jamani, mtanisukuma sana, lakini nawatakia asubuhi njema na natumai mtanufaika kwa tutakaojadili.
Karibu.
Shukran sana mgeni wetu kwa kufika studioni kwetu. Tunakukaribisha tena kwa mara ya pili na moyo mkunjufu kabisa.
Asante sana.
Labda utueleze
Wanasema jungu kuu alikosi ukoko.
ukoko exactly.
Shageuzwa jungu, kwa hivyo nawaambia leo chonjo sana jamani. Naam.
Basi moja kwa moja nataka Bi Grace utueleze weekend yako ilikuwa vipi?
Naam.
Weekend yako ilikuwa wapi? Changamoto mzima ambazo ulizipitia hiyo weekend ama ni furaha tu ilikuweko?
Weekend yangu ilikuwa salama, nashukuru Mungu. Mambo yalikuwa safi na kama unavyojua mimi nakaa karibu na mapolisi. Kwetu kulikuwa ni ndani kwa ndani yani. Naam.
Yaani hakuna kutoka.
Hakuna kutoka yani.
Dalila, how was the weekend?
Nitasema weekend yangu ilikuwa murwa sana. Yaani nilipata kufurahi na nashukuru alhamdulillah. Wanasema local tourism ama sisi wenyewe tunaweza kujiinua. Nilipata ile advice yenye ulitoa na last time, kumbuka kwamba tutembee, tujaribu kuangalia Kenya yetu.
Naam.
Nashukuru alhamdulillah nimeweza kufanikiwa kupata ku visit some of the places zenye nilikuwa sijui. My weekend was great.
Uli visit maeneo gani labda umwambie yule mtazamaji pale ajue?
Nilikuwa county 002 katika maeneo fulani kule. Naam.
Shukran sana Bwana Star.
Star. Yaani nyota.
Mimi ni watu wazima, sisi ni watu wa kukaa, tunaangalia nyumba, tunafurahi na family, tunapitia pitia wazee. Mimi ni siku yangu Jumapili kuja kwa wazazi wangu, kuja kuangalia na kuamkua, kula nao chakula cha mchana.
Na baadaye kurudi mtaani nilikozaliwa, sehemu ya Old Town, niangalie jamaa wanaendelea vipi. Lakini kawaida yangu ni rutini yangu kila siku, saa 1 huwa mimi naelekea nyumbani.
Saa 1 usiku. Okay. Mimi nami niseme nini? Weekend yangu ilikuwa safi. Nashukuru though maafa hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu yuko nami. Nilisafiri kuelekea upande wa Malindi. Nilikwambia kwamba lazima niende kuonana na yule jamaa wangu, yule jamaa Manoti. Namzungumzia nani kama unamkumbuka?
Ah, nishamsahau.
Biliatore.
Okay.
Biliatore. Nilikuwa nimeenda kupambana na Biliatore, tuko na mipango mimi na yeye. Kwa tumeenda kwa naye, lakini weekend yangu ilikuwa safi. Nimesafiri hivi asubuhi kufika maeneo haya. Labda tuambie maeneo yako jam vipi? Likoni wanasema nini?
Likoni kuko shwari. Watu wameweza kuvuka salama. Tukishukuru Mungu zaidi kwamba zile cases za accidents zimepungua na tunaomba kuendelea hivyo hivyo. Japokuwa si kuvuka na bridge bali nimevuka na pantoni. Kwa hiyo hali imekuwa shwari kama kawaida, watu wanaenda kusaka riziki kila asubuhi ulikuwa kiasi, kwa sababu asubuhi lazima watu watafute riziki.
Msongamano Yes.
Yeah.
Star, labda maeneo uliotoka vipi mambo na jamu and whatever?
Kwa hakika jamu huwa ziko, mimi natoka pande za Kisauni, lakini inategemea uzoefu wako.
Okay.
Kama unajua saa za jamu unazikimbia mapema, unatoka mapema ili isikupate. Ikikupata ndio ufiki town kwa wakati unaotakikana.
Labda hizi jam za mara kwa mara maeneo ya Kisauni, kutoka Kisauni kuja mpaka kuingia mjini, Star, huwa zinasababishwa na nini labda?
Moja ni miundombinu, infrastructure ambayo haiendelezwi, ingawa magari na vyombo vya usafiri vinazidi, lakini miundombinu ya usafiri ni yale yale, hayajazidishwa.
Okay.
Kikubwa huwa tunadanganywa kwa muda, kunapanuliwa kama futi kadhaa ambayo huwa haisaidii, na mambo mengi, hata si masuala ya jamu. Ili kuwapa mwangalio ambao mtauelewa vizuri zaidi, nikupe mfano wa maji na mnaita umeme, spaki.
Yes. Yeah.
Kwa kuangalia hiyo au kuangalia mambo hayo mawili, uangalie na haya ya usafiri. Kwa mfano maji ni ya watu 100,000, 100,000 people. Capacity yake ni watu 100,000. Lakini sasa tuko 1.2 million people na kiwango ni kile kile cha maji.
Okay.
Unategemea itatutosha vipi? Kama ambavyo na umeme ni vile vile, walipima kwa sababu kuna mipango ya kiserikali au ya kiutawala ambapo huwa inapangia watu wakiwa idadi yao ni kiasi hichi. Kwa sababu ya wawakilishi na wasimamizi wa mamlaka kuwa hawaendi sambamba na mipango inavyotaka, mara nyingi huwa watu wanazidi, hususan wakati wa siasa, kwa sababu huwa kunaletwa watu, ndio unaona mitaa ya mabanda yale yanazidi, ambapo kuna Physical Planning Act, kuna Building Code hazifuatwi. Na utaona wanasiasa kwa sababu wanataka ni kura, juu ya kuwa hakukufuatwa kanuni, watawapelekea paka taa kule kule chini, sababu wajipendekeze wao.
Wajipendekeze.
Wakati wa kura kila mmoja akumbuke, lo, huyu alitutilia taa sisi. Sasa mipango kama hii, kwa nunuliwa magari, kwa zidi watu, kwa jengwa nyumba, lakini barabara ni zile zile.
Hakuna upanuzi wowote ambao unaendelea. Okay.
Kweli.
Huo ni uchambuzi wake Star, baada ya kumuuliza kwa nini jamu, na ni kweli jamu inashika sana. Maanake mimi nimetoka maeneo ya Malindi, nimerauka sana, nimetoka kule mwendo wa saa 10 kuelekea mjini. Nimekuja vizuri, lakini nilipofika Mtwapa ndo jamu ikaanza kushika sasa. Nimekuja na jamu mpaka nimeingia mjini hivyo hivyo. Sasa nikawa najiuliza ni kitu gani ambacho kinasababisha sana hii jamu, lakini nadhani tumepata hilo jawabu kamili.
Tunaona hata huo mji umeutaja Mtwapa unapanuka kwa kasi ambayo hata serikali inawashtua.
Yes.
Na nataka kama kuna mtu yote wa serikali anatusikiza afuatilie. Nimesema tena, Physical Planning Act ambayo ukiona process ya kupitia mpaka Kukubalike kuwa mtaa fulani ujengwe mahali fulani, basi uko na amenities zake, kuna maji vile yatafika hapo, kuna barabara, kuna namna nyumba zijengwe.
Mhm. Ujengwe hivi, yes. Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa ukiangalia mitaa kama Kisauni, Bamburi huku, utaona watu wajijengea tu kila mahali penye kinafasi kidogo, hata kama
Mhm.
Watu wanajenga.
itabidi azibe njia ya watu kupita ataziba, maadamu amelipa.
Mhm. Okay.
Suala ni kwamba juu ya kuwa tutamuuliza huyu mjengaji, yani mwenye nyumba na yule anayemjengea, lakini wale wanaosimamia mamlaka ya idara husika wanawajibika?
Mhm. Mhm.
Kama wanawajibika, yamefikaje mitaa kuwa hivi na haina mipango?
Mhm.
Sewage iko wapi? Drainage system iko wapi?
Yes.
Ndio naona maji yanafura mpaka naingia ndani ya majumba.
Mhm.
Lakini inasikitisha kwa sababu gani? Ni sera yangu na msimamo wangu binafsi.
Mhm. Yeah.
Mara nyingi tunapopata fursa kama hivi, huwa hatuelimishi watu, tunafuata hawa, yani mapenzi ya mioyo yetu, na tunapenda kufuata hamasa.
Mhm. Mhm.
Ya watu.
Simpendi kwa mfano mtawala wa kaunti yetu,
Mhm.
Kuponda.
kwa hivyo nitazungumza sana masaa yote yale mtanipa, lakini kwenye kulenga udhaifu wake na mapungufu yake, lakini sina suluhisho.
Mhm. Mhm.
Mi napenda kuwaomba nyinyi kama vijana kwenye kazi hii.
Mhm.
Kazi hii lengo lake tusiwe ni watu tutawa entertain watu wanaotuangalia, tuwe ni watu tutawa inform na kuwa educate
Okay. Mm.
on what is right. Tunapaswa kusema what is wrong, lakini okay, then what is right.
Mhm.
Exactly.
Mhm.
Bila kufanya hivyo tutakuwa tunawafanyia ni jambo ambalo si haki, tunawadhulumu waangaliaji.
Mm. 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 Yeah.
Na ndipo hapa ambapo ukizungumza jambo ambalo lina waafiki kwenye mioyo yao na akili, hata yule mtawala ambaye alikuwa pengine amepuuza au wakati mwingine hajui, anaweza kusikia na yeye akafaidika, akajua leo mimi siwezi kosa kuangalia Al-Shifaa.
Mhm.
Kweli.
Pale kuna wakati unapata mambo ambayo yanatufanya turekebishe.
Mhm.
Okay.
Ikiwa approach ni hiyo, kama mwangalio na msukumo ni huo, then mimi nawahakikishia kwamba mtakuwa daraja tofauti ya watangazaji wakipimwa na kwengine, kwa sababu mimi najua idhaa zinavyokwenda, na mara nyingi huwa kitu kikianza unajua huyu yuko upande gani.
Mhm. Okay. Mm.
Kwa sasa hivi nasema ni hapo tu,
Shukran, shukran sana.
Shukran sana.
Asante sana kwa by the way, hiyo it's a valid information
Mhm.
Exactly.
lazima tutilie manani kwa sana.
Mm.
Naam.
Kama kawaida yetu, mpenzi mtazamaji, nakwambia mimi kama nahodha wako wa Taifa Leo wanavyoniita kiongozi wa Taifa Leo. Bwana Star, nadhani utakubaliana na mimi, maanake kila tulipoanza kipindi hichi walinikabidhi ili gazeti kwa sababu wanasema mimi ni mweledi wa Kiswahili sana. Wakanipokonya Kiingereza, wakanipatia Kiswahili.
tubadilishane. Mimi nilikuwa nikifanya kwenye idhaa, nilikuwa na jina langu, nikishakupa jina langu kamili, lakini ukuambia, lakini ukipenda unaweza niita Mjinga Best.
Aha. Mhm. Mjinga best.
Mjinga best.
Yaani katika wajinga hakuna anayenipita.
Mhm. Mhm. Aha.
Wasikilizaji walikuwa wakinikatalia sana kwa usijiite hivyo, lakini nilikuwa najua kwa nini kimsingi unajiita
Mhm.
Naam.
hivi, kwa sababu tena narudia, unapokuwa hapa napenda sana kama kimsimamo wangu, kama nitakuwa naweza ona nje ya hii studio,
Mm.
niwe najua kuna watu wana elimu kuliko mimi hata mara 10 wananisikiliza,
Mhm.
Kweli.
na kuna watu hawanifiki yale niyajuayo pia wananisikiliza.
Yeah.
Sasa kubalance in between uweze kuridhisha, ingawa ni ngumu, uweze kuridhisha pande zote, ili ukiondoka sio umewacha watu wanakuwa wana shauku, wanakushuku sana, huyu vipi, huyu mambo yake, unanifahamu?
Mhm. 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 Yeah.
Na ni hadhi, ni dignity kubwa sana ya mtangazaji kama anaweza kuhisi na kuwa na fikra Ya kuweza kujua kwamba kuna watu aina tofauti wanasikiza. Kuna wengine akikuona hapendi, akikuona yeye hajakujua.
Yeah.
Wengine hakuoni, anakusikia tu, lakini namna unavyoongea hapendi, au yale unayoyaongea, si namna unavyoongea, yale unaongea wewe upatane na fikra.
Hapendi. Hayataki. Anaongea nini huyu?
Yeah.
Kwa hivyo ni muhimu sana tunapozungumza tuwe tuna consider, tunafikiri kwamba lo, kuna watu tofauti nje, kama hivyo watawala, kuna na watawaliwa, kuna na watu hawatambui watawala wala watawaliwa, yeye anaona tafash tu.
Anaongea akiongea tu.
Kwa hivyo iko umuhimu sana wa kujijua kwamba bana, mimi ndio mjinga wenu bana.
Shukran kwa weledi huo Bwana Star. Kama nilivyo kutaarifa hapo awali kwamba nitakuwa kiongozi wako wa Taifa Leo. Tuko na Taifa Leo, tuko na Daily Nation, tuko na The Star na The Standard.
Yani imeenda The Star na Star.
Na The Standard. Na mimi nimeona nifanye hivi. Gazeti la Star nimempatia Star mwenyewe.
Star mwenyewe.
Hiyo ni njama.
Gazeti la Star nimempatia Star mwenyewe.
Star mwenyewe, yeah.
Kwa hivyo hatujakosea, tumegonga ndipo.
Hatujakosea.
Kwa hivyo nataka tuangalie habari ambazo zimekolezewa wino katika ukurasa wa kwanza wa magazeti yetu ambao tuko nayo. Mimi nikianza, acha tumkaribishe Star.
Kabisa. Na Star.
Na Star.
Okay, na mimi nikikaribishwa mimi nasema, lakini ukinisikia napiga mawe Kiingereza usishtuke, ujue tu huyu mzee amepitwa na wakati, usije ukanichukulia mbona ponda Kiingereza hivi. Gazeti langu ambalo nimeshika mkononi hapa na kichwa cha maneno kilichokolezwa wino mweusi, wanasema why Uhuru has kept off Mount Kenya BBI push. Kisha kwa herufi ndogo wasema too early Kenyatta's men say roll out to follow outcome of signature review. Na chini wanasema advanced team of CSs, makatibu wa wizara, na PSs, makatibu wa kudumu, na senior officials tasked to market document. Habari kamili ziko ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la The Star. Haya ndio ambayo yako kama kichwa cha maneno cha gazeti hili la The Star.
Dalila, twende kwako.
Naam. Kabisa. Nimeshikilia gazeti la The Standard ambayo habari iliyokolezwa wino mweusi ama ni mweupe huyu sasa ni Raila's big fight back. Wakitoa maelezo wanasema kwamba faced with unrelenting political rival, ODM leader Raila Odinga has adopted aggressive strategy of going to the people and attacking the deputy president William Ruto. Economic empowerment drive to ring fence his voting bloc. Inapatikana katika habari, inapatikana katika ukurasa wa 6. Ni kwamba Raila, Bwana Star na Tido na Grace ameweza kumrushia mawe Deputy Ruto. Yes.
Grace, tukirudi kwako.
Naam. Mimi niko na gazeti la Daily Nation na tunavyoona ni sura ya baba. Vile watu wanavyomuita.
Wanavyomuita.
Naam. And then imeandikwa kwa wino mweusi. It says handshakes faces strong turbulence. Then it says cracks. ODM leader goes for the Jaguar challenges their challenging the Kenyatta administrations to tell Kenyans why it is not delivered on its promises in what appears to be imaged. Then Raila says, yesterday Raila criticized the Jubilee administration over unfulfilled promises to Kenyans. Hiyo iko kwa ukurasa wa 4 na 5 katika Daily Nation.
Okay. Katika gazeti la Taifa Leo, hiki kichwa bana, mwandishi wa gazeti la Taifa Leo mimi huwaga inanifurahisha. Acha nimuonyeshe yule mtazamaji aone gazeti venye liko. Hapa anasema rais mteja. Alafu unampata rais mwenyewe amefanya hivi. Ni mteja. Mirengo tofauti ya siasa ya laumu kwa kujificha huku matatizo yazidi. Rais anaonekana kama asiye na mpango wote wa baada ya 2022, asiye na nia njema na Mlima Kenya, na mipango yake yote inafasiriwa kama inayonuia kumkabidhi Bwana Odinga uraisi. Shinikizo limezidi kutolewa kwa Rais Uhuru Kenyatta Mtaka aache kujificha katika Ikulu anapotarajiwa kutoa mwelekeo kuhusu masuala mbalimbali yanayokumba nchi. Wanasiasa kutoka mrengo tofauti wamemlaumu rais kwa kutojitokeza wazi kutoa suluhu kuhusu mswala kama vile kampeni za mpango wa maridhiano BBI. Nadhani zimeona na gazeti la The Star. BBI na msukosuko katika chama anachotawala cha Jubilee ambayo inazidi kuzua taharuki. Utapata taarifa hizo kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Taifa Leo. Bwana Star,
Naam.
moja kwa moja tukirudi kwako, kichwa cha gazeti la The Star, kama wewe mwenyewe, kama jina lako, nadhani watu walianza kukuuliza wewe kwa nini kwa hili gazeti tuliite nini, na wewe moja kwa moja akasema acha niite jina langu tu. Nataka utueleze ama ueleze yule mtazamaji pale nje, unaona kuna njama gani ambayo inachezwa katika mpango mzima wa BBI katika ule mlima Kenya?
Kujibu ni rahisi, lakini ninachochelea, nachoogopa ni watu kutonielewa. Nafikiri hata nyinyi wacha niwafaidishe tu, kwa sababu haya mambo mwachukulia kama ni Uhuru Kenyatta na Raila.
Yes.
Na nafikiri hata wao wawili wameyapeleka kwa lengo la kuonesha kwamba ni mradi wao. Nataka munisikize kwa makini. Ndio nikasema kwamba nitasema, lakini naogopea vile watu watanielewa.
Watakuelewa, yes.
But kinyume na hivyo, mimi huwa napenda sana kutafiti, na nikiongea kitu niwe naweza kuthibitisha. Unanielewa?
Yeah.
Na ningeomba mbali na nyinyi, wao wanaotutazama na kutusikiza wasikize kwa makini. Hichi kitu hakikuanza na Uhuru na Raila. Hichi kitu kimeanza na World Bank, IMF, Umoja wa Mataifa, UN. Huko ndio kilipikwa. Na si kitu cha leo, ni kitu kimechukua kama miaka 50 hivi.
Miaka 50. Hiyo ni 50 years. Those are
1970 ndio yalianza mambo.
5 decades.
Watu wawili muhimu sana waliocheza kimsingi ni bwana mmoja wa World Economic Forum anaitwa Klaus Schwab. Na mwingine alikuwa mshauri kutoka wakati wa Jimmy Carter nchini Amerika, mshauri wa masuala ya nje na mambo ya defense. Alikuwa akijulikana kama Zbigniew Brzezinski. Lakini katika miaka ya 84, 1984, hapa ndio ilikuja sasa ikapamba moto. Hadi naenda 84.
84.
Lakini kufikia 1992 nchi kama 170 au zaidi zikakubaliana kwenye mkutano uliokuwa Rio de Janeiro, Brazil, kuhusu environmental impacts. Hiyo waliificha kwenye environment.
Okay.
1992 wakakubaliana kwamba wataangalia hiyo mambo ya weather kuondoa, lakini kukafichwa mambo mengine ndani. Umenielewa mpaka hapa?
Mhm.
Kuna masuala ya kuempower wanawake yalikuwa humo. Kuna masuala ya kureset economy ya ulimwengu, wanaita United Nations Agenda 21 au United Nations Agenda wanaoita Sustainable Development Goals.
Oh.
Hiyo ilitoka kwenye Millennium Development Goals. Kwenye Sustainable Development Goals sasa kukaingia mambo mengine, ndio kuna wale ambao sasa hivi ni alternative thought, fikra mbadala, wanaita the Great Reset.
Okay.
World Economic Forum na United Nations wakakubaliana kwa agreement. Nitawaonesha, ndio nikakwambia kwamba Napenda kuresearch ili nikiwa nazungumza kitu naweza kukuthibitishia kuwa
Na evidence.
Yes.
ndio hii hapa.
Mhm.
Now 1992, nyinyi na wale ambao wanatuangalia mkumbuke kwamba 1993, hapa ilikuwa ni utawala wa Moi 1992. 1993 International Monetary Fund na World Bank walilazimisha Kenya kufanya Structural Adjustment Program ambayo ilikuwa ni kubinafsisha, privatizing mali ya umma, mimi nayaita hivyo.
Mhm.
Nyinyi mwaita mali ya serikali, mashirika ya serikali.
Ya serikali.
Mimi nasema mashirika ya umma,
Mhm.
Ya umma.
serikali haina mali.
Mhm.
Posta, railway hizi zilienda. Maji matakikana mu privatize. Ndio Structural Adjustment Program. Wengine nyinyi ni wadogo, lakini alafu kulikuja Dream Team.
Mhm.
Dr. Leakey, Smokin Wanjala, mpaka kukatolewa alikuwa rapporteur wa United Nations Amos Wako, akaletwa hapa kwa awe kwenye Dream Team ya kupanga namna gani Kenya wata move from pale walipo, alafu
Mm.
To another level.
ndio kukaletwa yale mambo ya section 2A iondolewe kuwe na multi-party. Sasa if you have that background, hii haikushtui sasa, because hapa si BBI, na inanisikitisha, aidha waandishi hawajui na wanaogopa kusema au wanajua wanachezea akili za raia.
Mhm.
The issue is not BBI. The issue is Kenya Constitutional Amendment Bill.
Lakini Bwana Star, ukisema ni waandishi wanacheza akili za wasomaji,
Nimesema mara mbili, aidha hawajui au wanajua, sasa wanachezea akili za wasomaji.
ehe, hawajui akili. Ndio nataka I need to pose my question hapo sasa. Katika mchakato mzima walipoanza, serikali ilikuja wakasema ni
Building Bridges Initiative,
Bridges Initiative. Mbona hawakuja na ile swala kwamba hawakuja na jina lingine, wakaja na jina la BBI?
ndio nikakwambia wao yani kama mimi sasa hapa nikija nikisisitiza jambo kwenu, nyinyi pia mwapaswa kuwa na reference point.
Mhm. Mhm.
Ngoja Stambuli, ni ile unalosema au ni ile mchakato mwingine?
Aha.
Unajua ethics za media na journalism ni kuinform the masses na kuwa educate, si
Mhm.
Exactly.
kuwa entertain.
Yeah.
Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu Kiswahili inaeleza vizuri entertainment ni nini.
Yeah.
Ni kupumbaza, na ukipumbazika, Kiswahili unasema umepumba, na ukipumbaa huwa tunakuitaje?
Mhm.
No, tafadhali tafadhali,
Eti pumbavu.
Sikutaka kusema hilo.
no. Na mimi pia sitaki kusema, ndio nakwambia ukiwa umepumbaa tukuiteje?
Sikutaka kulisema hilo. Ehe. Acha yule msikilizaji ajijazie, wasije wakaanza wakasema maneno mengine.
Ndio nakwambia sasa. Sasa lugha ya maskani kupumbaa ni kuzubaa.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Unaweza gundua vipi? Unaona kama jana Liverpool na Manchester, sawa sawa.
Haya, bas, bas.
Ehe.
Lao wataka kujua mtu anapumbaa vipi kutokana na entertainment, ingia kwenye banda la video, au hata kama ni nyumbani, wewe usiangalie screen, wewe waangalie
Naam.
Angalie watu.
wanaoangalia.
Mhm.
Sasa huko ndiko kupumbaa.
Ehe.
Unafahamu eh?
Yes.
Naam.
So BBI is not the aim, na hapa ndio pananisikitisha kwa sababu unaona haya ya Ruto Raila.
Mhm.
Kiingereza wanasema ni two parts of a single mechanism. Ni vipande viwili vya kiwiliwili kimoja. Na yule aliyeleta mipango yote hajali kama utampa kwa mkono huu au kwa mkono huu, yeye anataka umpe tu.
Ye, vyovyote atapokea.
Mm, exactly.
Sasa hii ni ile kusema you are playing us too close, kama karata hivyo, hutaki nizione umeshika nini.
Mhm.
This is what hao wanafanya, umeelewa?
Yeah.
Sasa ikija kuhusu BBI ni Constitutional Amendment Bill ambayo iko tayari inajadiliwa, sawa?
Yes, iko. Yeah.
Sasa iangalie Constitutional Amendment Bill inapanga nini, alafu ulinganishe na ile 1992 UN Agenda 21 or UN Agenda for Sustainable Development Goals ambayo imezalisha AU Agenda 2063, East African Community Agenda 2050 na Kenya ni Vision 2030.
2030 ambao tunaelekea huko hivi sasa.
Unafahamu?
Yeah.
Sustainable development inahusiana na hii mambo universal healthcare, affordable housing. Si unaziona sasa?
Yes.
Sasa tukizungumza na raia bila ya chuki na on a balanced level, mueleze kwamba haya yanatoka huku huku huku, ili umwezeshe na umrahisishie kukata shauri, anakubali au hakubali. Unafahamu?
Yeah.
Alafu kuna mambo fiche ndani, masuala ya LGBTQ yatakuja humo humo ndani. Kwa hivyo Great Reset sasa hata masupermarket yatafungwa, tutuambianeni kweli, kwa sababu yalitumika kuvunja maduka ya kina Karama na kina Charo.
Yeah.
Yale unaweza kwenda kukopesha papa, nitilie sukari nitakulipa kesho kutwa. Mkaondoka mkawa nyote una feel proud ku shop.
Yeah.
Uje na mfuko unaandikwa jina la ile supermarket. Lakini umesahau kuwa wewe kawaida tarehe 10 huwa huna kitu. Utarudi kwa Karama.
Yeah.
Sawa. Sasa time yao imefika. Unajua nyinyi sasa ni kama mnaniforce mimi namwaga mambo mengi. Umeona Pakistani itakuwa na amenities zake ndani, itakuwa na supermarket zake, itakuwa na shule zake, itakuwa na viwanja vyake ndani.
Ehe.
Sawa? Utakuja tena Nakumatt kweli?
Yeah.
Hapana.
Watafunga wafungi?
Watafunga.
Watafunga.
Sasa nikikwambia Pakistani, kwa sababu si Pakistani ile ni kama model tu. Hesabu manispaa ina estate ngapi?
Nyingi sana.
Do you see the whole picture au bado uko pale pale tu unafuata maneno ya huyu akimjibu huyu, huyu akimjibu huyu?
Nimekusoma Bwana Star.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Na mifano iko, kama unatembea Nairobi, unaona Nyayo Estate Embakasi.
Yes.
Alafu hiyo iko na surveillance yake, ukiingia kitambulisho na ukitoka kitambulisho, mgeni wako akija kitambulisho, akitoka kitambulisho.
Na hiyo pia Star imeanza kuchukua mkondo, manake kama ushapitia maeneo ya kama unaelekea Malindi, umepita mtu hapa kuna wanaita ni pale Konjeni, Kikambala hapo mbele, yes.
Kikambala huko kwenda mbele, Shauri Moyo.
Yeah. Hapo mahali kulijengwa. Sasa kulijengwa. Na siku moja nilikuwa kuna rafiki yangu alikuja kutoka Nairobi, alikuwa hapo ndani. Bwana Star, tunavyozungumzia pale ndani huwezi ingia kama hauna gari kwa ile estate.
Hata Vipingo Ridge si ni hayo.
Ni hapo hapo Vipingo sasa, nazungumzia Vipingo. Huwezi ingia kama hauna gari.
Tafute mkokoteni.
Sasa Sasa ngoja ngoja. Kwa hiyo hatuchambui magazeti.
Tunachambua magazeti.
Stories zimenoga mno.
Manake wajua huku anaenda huyu, huku anakokwenda huyu itabidi tuyakunje tuweke kando, kwa sababu mimi nitapanua zaidi.
Nilikuwa Hebu achie hapo.
Unaona hiyo Vipingo Ridge? Ngoja, unaona hiyo Vipingo Ridge?
Aha.
Sasa nakuwekea, alafu wekeni kwenye notes zenu, baadaye tutaulizana. Kuna Vipingo Investment Park on 10,000 acres.
Yes.
What?
Yes.
Vipingo Ridge itakuwa kama a drop ndani ya ndoo ya maji.
Bwana Star. Tusiende sana huko.
No.
Tusiende sana. Twende kwa magazeti. Kilichotufikisha leo hapa asubuhi, yule mtazamaji anatupeleka, anajua ni magazeti. Acha tusizungumzie sana mambo hayo. Dalila, nataka utuelezee Raila anasema nini?
Naam. Raila is using his own politics.
Okay.
Actually ni kama anamtupia mawe Bwana DP Ruto kwa sababu ya economic empowerment yenye ni drive ambayo inaendelea. Alafu Ruto anamjibu kwamba anasema if ODM leaders now want to leave the government, they should do it in peace. They should not make noise. We know they have a scheme to abandon the handshake pact, beginning with the creating of chaos in Jubilee. Kumaanisha kwamba Bwana Ruto anamwambia Bwana Raila ni kwamba ni kama ana mpango mzima wa kutoka katika ile mchakato mzima wa handshake. Sasa kama anataka kutoka atoke pole pole, kwa sababu ukiangalia Bwana Ruto amewekwa katikati, anatupiwa mawe kupitia kila mahali, kila mtu ana point fingers pale. Sasa anapo siasa zake anazozifanya, anapomuita baba, ni kama anajaribu kumpiga mawe, yani kumponda huyu bwana kulingana na anachosema, ambayo inamharibia yeye. Anasema kama anataka kutoka atoke tu pole pole, taratibu.
Atoke. Na kwa mtazamo wako wewe ukiangalia hivi kwamba Bwana Odinga bado yuko na sera za kudumu katika chama cha Jubilee ama katika handshake?
Naam.
Katika handshake ni kama hapa ipo haja, ni kama mshumaa vile unajaribu kuvivia. Wajua hawa ni wanasiasa na kila mtu anajivutia kwake, anajaribu yani kuleta ile mikakati aweze kuonekana kwamba yeye ni mbabe. Sasa kimtazamo wangu ni anajaribu, lakini ni kama Wakenya pia wameamka kiaina fulani. Hata tukirefer back to Msambweni by election, so umeona Kenyans wanaangalia sera, what leaders wamefanya. And I think that's a good thing for a start, kwamba the more tukiangalia mtu anafanya mambo gani yanaweza kusaidia society, hiyo itakuwa vizuri zaidi. So huyu bwana anajaribu kushikililia aone ni vipi. Sasa the only way ya, wajua lazima ukitaka kujulikana katika mitandao lazima utoke na kitu.
Mimi kimtazamo wangu mimi nilikuwa natarajia kufikia sasa rais wa taifa amesimama anasema come 2022 rais mwenye anafaa kusimama, mwenye atakuwa anampigia debe awe ametangaza. Na mimi nilikuwa nadhani moja kwa moja atampatia bwana Odinga.
Kwa sababu ya handshake.
Lakini kwa sasa kwa sababu ya handshake. Lakini kwa sasa nikiangalia hivi ni hivyo nimesikia ni mteja.
Mteja.
Ni mteja.
Alafu Raila mwenyewe amesema kuwa mimi nataka kusimamia, ama ni fununu tu za watu kumpush on that side?
No, it's not a matter of kumpush ama yeye amesema kwamba anataka. Lakini tukiangalia hivi kwa mtazamo wake amelilia sana hichi kiti kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu sana.
Amekililia. Na alijaribu lakini akashindwa. Akaona ni njia gani naweza tumia? Acha niende kwa handshake. Nikabomoa ile nyumba ama nikabomoa ile ndoa niingie. Awe mke wa pili. Samahani kusema hivyo. Akaingia kwa nyumba wenyewe. Ama unazungumzia wapi? Jubilee. Kwa sababu naona after kuingia yeye ndo tanga tanga ikatokea. Kwa sababu aliona kwamba Ruto aliona kwamba hapa sioni, sipati tena ule msaada nilikuwa natarajia ama chenye nilikuwa tumeshirikiana naye Uhuru, sasa naona kama kinafanya nini kinaachika. Sasa kwa afadhali nijipe shughuli. Lakini kwa sasa sioni kama kuna any progress kimtazamo wangu mimi kwamba bwana Odinga huenda akapata kiti. Labda bwana Star, kwa ufupi utuambie.
Kwenye klasi kama watu wanaweka fujo sana, ukitaka kuzuia fujo, kiongozi wa lile kundi la fujo mpe uprefect.
Exactly.
Na ndio alivyofanywa yeye Raila, amepewa prefect. Kwa hivyo klasini lazima fujo litulie.
Kwa hivyo alikuwa anasumbua.
Alafu kumbuka nimekuambia, si unaona nimewasisitiza not 1992.
Yes.
Hiyo Rio Conference. Sasa yeye ni prefect humu nchini na ni head prefect wa miradi yote mikubwa ya United Nations Agenda on Infrastructure, amewekwa na AU kwamba yeye atahakikisha yametimia. Sawa. Kwa hivyo LAPSSET, kuna hiyo Vipingo Investment Park, kuna na Shimoni Integrated Development Project. Hizo ni mega projects ambazo zinaambatana na hiyo Sustainable Development Goals kwa jamii ambayo tena inanisikitisha kwa sababu raia wa kawaida hata hajui kama kwa jamii namna hiyo. Naona LAPSSET, nyinyi nyote huwa mnazungumzia port, hamzungumzii universities zinazokuja, hamzungumzii amusement parks, golf course, mahoteli ya watalii, nyumba watakazoishi wafanyikazi watakaofanya kazi kule port.
Na pengine Bwana Star utuambie zaidi hizi pesa kunavyosemekana pia doctors wameenda on strike, hakuna pesa. Sasa pesa zitapatikana vipi za kubuild hizo big projects?
Ukikubali tukikutem, ukikubali matakwa yetu kama World Economic Forum na UN, pesa is not a problem, si tuta print.
Exactly.
Yeah.
Unajua ndio nawaambia tupanueni akili. Federal Reserve Bank ambayo ndio Central Bank ya America doesn't belong to the state, it belongs to individuals. Rothschild, Rockefeller, JP Morgan. These guys print money. How much you need? 2 trillion, print here.
Mpe. Nenda kashughulikie.
Ina printia.
No, we need to think broadly. Huku lazima tuambiane kweli 2021. Watu washatuchezea sana. Unajua niwaulize lugha rahisi. Kama wanaotusikiza wanataka kuelimika, na mimi na huyu tunagoana tu hapa. Yule anafaidika na nini?
Hakuna.
Mbali ile kuelimika, yule ana need plate juu ya meza.
Naam.
Exactly.
Nikikugoa, ukinigoa, ukinikashifu, nikikukejeli, huyu anafaidika na nini?
Ndivyo wanavyotufanya.
Na labda kwa jambo hilo unaona kwamba Wakenya sasa wamejanjaruka.
Wachache sana, na katika wale wachache kuamka kimawazo, wengi ni waombolezaji wa kulipwa. Unamlipa aje kusaidia kuomboleza maiti yako hapa. Wengi ni watu wa kununua.
Yes.
Tenga mbili mbili, tenga mbili mbili, wanajaa. Sasa na wewe mwanasiasa ukijidanganya vile walivyo wengi ati ni watu wako, ndio unajitia pressure tu na moyo bure. Hao walitolewa. Kuna watu wanakupenda kwa vile unakuja wanataka kukudanganya kwamba wewe huku unapendwa sana. Tunasikizana sisi, utatoa ngapi? Huyu milioni 20, huyu 10, mimi niko na 5, tunazichangisha. Oya jamaa njooni, mabasi nini? Kwa sababu tunajua, alafu ndio haya mambo ya kuwa mteja, tukikupigia bana, kuna karatasi fulani, kuna mfanyabiashara ataka invest hapa, wewe utatoa leseni kwa simu tu. No, we need to be broad and factual hapa, yani watu wanachezeana humu. Si nimekwambia hapa hao vijana wote nini nazuia. Let me ask you a simple question.
Okay.
EPZ iko wapi sana? Si ni hapa Jomvu.
Exactly.
Twendeni Jomvu tuangalie Wajomvu wangapi wako kwenye vile viwanja.
Wachache sana. Acha tukoteze msumari hapo hapo Bwana Star, tuende katika habari ambazo ziko pembezoni ya magazeti yetu. Hapa mkasa, wananchi washuhudia jengo la duka kuu la Ketsia likianguka. Likiungua, that is.
Physical Planning Act.
Exactly.
Building Code. Ukimwaga, ukichimba msingi, inspector apite angalie kama ni sawa. Ukimwaga kokoto, concrete, apite angalie. Tena zote hizo zina karatasi atie sign.
Yeah.
We kwa kutoka uzalio ushaona mambo yakitokea, tuache huko sasa, hapa hapa kwenu tu. Au tayari ukilipa kiasi fulani karatasi zote wapewa kabisa. Sasa ukimwaga usimwage kokoto, shauri yako.
Ni hivyo.
Chuma anatumia ni chembamba. Na hakuna inspector alipita kuangalia kama ni chuma cha kisasa.
Acha tupate sababu kamili ya jengo hili kuungua. Wananchi wakikusanyika karibu na jengo lililotumiwa na supermarket ya Ketisia katikati ya mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu jana moto uliowaka ghafla katika duka hilo uliunguza baadhi bidhaa zilizokuwa kwenye orofa ya kwanza. Chanzo cha moto huo ulioanza mwendo wa saa 11 alfajiri haukujulikana upesi.
au kijulikana Utaambiwa ni umeme.
Wanasema haukujulikana upesi ule moto, so ulianza lakini watu hawakujua kwamba ulikuwa kuna moto.
Very good. Ndio nikakwambia building code, hata ukitaka kutia waya mpaka tuje tuangalie umezitia sawa sawa. Huyu mwenye kumpa hii kibarua alikuwa na makaratasi yanayotakikana. Kenya mambo hayo yameisha, hakuna. Sasa nimekuambia, naona Tanzania barabara ya kwanza unaona mpaka mwisho, barabara ya pili. Nionyeshe hapa, we ni mtaa gani unajua umejengwa hivi?
Labda vile vichochoro kule kwetu.
Ndio nakwambia sasa, na unajua kwamba kwa mujibu wa building code huyu lazima aache futi kadhaa na mi futi kadhaa kwa sababu ya hiyo iko.
Hakuna. Hakuna.
Majumba ya ghorofa na ukishapita ghorofa fulani kutiwe lift inazo.
Na Bwana Star, hizi market zenye ambazo zinachomeka kila kukicha huwa ni nini? Like, is it a government saying that we need to build something here, you need to move, ama?
Saa nyingine inaweza kuwa ni mchezo huo, saa nyingine hata si serikali, inaweza kuwa ni mtu binafsi anataka kunyakua na anaambiwa leo italeta tabu, hawa kwa over 12 years, anasema simwachomee, mimi nitalipa. Mnafaa huku naletwa wakora wanavunja usiku, lakini unaona ni askari. Siku ya pili nyote, jana serikali ilivunja hapa, na si serikali. Umenifahamu? Huku kwetu chini Old Town kunaungua matransformer. Ndio nakwambia umeme ni watu 10,000.
Sana.
Sasa kuna watu 100,000, unategemea nini? Ka transformer aka ni ka 10,000 people, tumezidi mara 9. Na hamjageuza hii. Na kile kiungua mnaleta nyingine inaungua mnaleta na are you qualified kweli?
Exactly.
Tupatie habari ambazo ziko pembezoni ya gazeti lako.
Pembezoni mwa gazeti langu mna mambo mengi, lakini baada hii ya Uhuru kuweka BBI namwona Kalonzo analia, anasema spiritual warfare. Kamba community under political attack, ambapo community yoyote isikudanganye, huwa wanatafuta mtu wa kuangushia lawama. Any community ukiona haisongi mbele, hawako organized.
Exactly.
Na ukiona community yoyote imewapita nyinyi kwa kila kitu, ujue wako organized hata wakiwa wachache. Sasa mi wanashangaa haya mengine yatoka wapi, na sijui kwa nini wanahabari wanawa entertain.
Ni kazi, utafanyaje?
No, ni biashara, hata sio kazi, ni biashara. Tuambiani kweli, si mimi nimo kwenye uwanja huo, mi najua. Sema mimi principally sikubaliani na mambo haya.
Yes.
Mimi siwezi kushika gazeti au niwe kwenye idhaa hata redio nikuambia sijui kuna jamaa amembaka kuku. Me, I can't do that.
Yeah.
It's not ethical.
Exactly.
Kwa sababu kuna malengo pia ya maadui wa jamii, wanalenga vitu viwili, family instability na social instability, na wanawashika kupitia sinema na nyimbo, na mumekubali.
Instability, exactly.
Ndio nikakwambia you entertain the masses, munawazubaisha, hamuwa inform, hamuwa educate. Unaona, sasa hii Kamba community ni wajipange wao wenyewe. Alafu kuna masuala mengine kama hapa wamejieleza kwenye ukurasa wa 4 na wa 5 kuhusu haya aliyoambiwa rais, kwa nini ameweka sehemu ya kati nje ya BBI.
Aha.
Alafu ameeleza miradi yake sehemu ya Mount Kenya, kuna shilling 40 billion Mau Mau Road project, 1.2 billion Sagana River Regeneration Project, 20 billion Thima Dam in Kirinyaga. Alafu kuna na new coffee factories in Sagana and Meru, 5 billion rehabilitation of meter gauge railway between Nairobi and Nanyuki. Alafu kuna 15 billion Kemri Station in Kirinyaga. Sawa?
Mi naomba kidogo tu Bwana Star nikurudishe katika Mr. Kalonzo. Umesema kuwa it's a leader, si ndio? Like
Disorganization.
the whole team ama the leader is supposed to work with the people.
No, leadership. Kwa sababu si yeye peke yake, kuna Muthama, kuna Mutula Kilonzo Junior.
So are the leaders sleeping? Is the leaders asleep?
No, wamekubali, they've agreed to disagree, which is an advantage kwa mtu yote anataka kuwatawalia mambo yenu. When we agree to disagree, then anajua ikimshika Stambuli akikataa, mimi nitamshika fulani, nitamshika fulani, au atakuwa upande wangu, basi tutamchapa Stambuli. This is what's going on in Kenya. Kenyans have agreed to disagree.
Disagree.
Mambo ya kimsingi hawayaoni kumnufaisha raia wa kawaida. Masuala ya maji, ajira, unanifahamu? Biashara, kuna a cartel, a group of people doing business nje. Na sasa hivi wewe ukitaka kupeleka pilipili London, hiyo process wewe utawacha tu.
Okay.
Upeleki tena, maana utakuwa utachoka.
Lakini nikitaka kufanya mimi ni simu tu, oe uwe ni mtu yangu na ndio basi imeenda.
Imeenda.
So you have to toe the line au tutakuweka kando. Ndio nikakwambia na hii Sustainable Development Goals, hii Agenda 21, hii itaweka watu mahali pabaya. We will be relying on government kutupa kitu kidogo.
Exactly.
Unapenda vipi, M-Pesa au vipi? Inaletwa 5,000 5,000 kwa wiki.
Alafu ninavyosikia kuwa BBI ikishapitishwa, watu wa biashara ndogo ndogo pia hawataweza kuanzisha biashara zao kama vile unavyosema, kuna swala la kujuana na government because wakianza kuanzisha they have to go that a lot of process, ni kweli?
Bado ndio nikakwambia kwamba unaona kama hii wanaita ni surveillance. So unajua kuna Silicon Valley pia hapa iko Konza.
Exactly.
Yani ndio nakwambia mwananchi wa kawaida, are you ready for what's coming? Unajua hata kuna kuja nini? Ndio sasa usikuje mimi ukaniambia Stambuli, vipi mambo yako vipi, unaonaje BBI?
Hiyo ndo
Mimi nikikuangalia mimi najua lo, wewe uko yani hata huko ulimwenguni. Sorry to say, lakini mimi ndivyo ninavyoangalia watu, yani lo, unatembea unaona, saa ingine unaona mtu unamheshimu, unaona huyu ni msomi, Alafu mara unamuona hakusema kitu. Kuna msemo wa Kiingereza unasema talking loud and saying nothing.
Nothing.
Exactly.
Yaani amekuja yeye ni fulani ni fulani, oh huyu maguzo hivi, oh huyu no, yani mimi nimetoka kwangu, nimewacha kila kitu nakuja kusikiza wewe unaongea kuhusu mtu.
Mtu fulani.
Exactly.
Sawa sawa. Grace, upande kwako gazeti la The Nation.
Naam.
Daily Nation, eh?
Kwangu ni story ya handshake, of which I think tusha exactly.
Tushazungumzia. Dalila.
Hapa kuna story about crucial week for schools as assessments begin. So assessment katika zile mashule imeanza, and we also see sex, money and poverty. Pain of the teen mothers. Ni kwamba Bwana Tido, inasikitisha sana, teenage pregnancy imekuwa another pandemic on top of a pandemic, kwa sababu ni wanafunzi wengi wamekuja na ujauzito katika mashule, na unajua tukifika ule umri sasa, kama a teenager akikuwa mjamzito inakuwa very hard ku open up, eh? Wengine hata kwenda shule inakuwa vigumu sana, so the cases zime increase. Teenage pregnancy imeweza ku increase kwa mno. Wanasema girls who fell pregnant during the long school break turn to illicit sex for items like food and other basic needs. Nairobi has the highest number of teenage out of school, followed by Kakamega. Inapatikana on page 2 and 3, habari nzima. Na tukiangalia kwamba ni vitu vidogo vidogo, Bwana Star na Tido na Grace, kwamba vinaelekea kwa teenage pregnancy apart from kujitakia. Unaona vitu kama sanitary towels nimekuwa jambo ambalo linapeleka msukumo, kwa sababu mi kwa mfano nitakuja kwako Tido nikwambie, nataka msaada wako, then useme nitakutendea kitendo hiki kisha nikupatie sanitary towels. Kwa hiyo ipo haja, as much as watu wanapiga siasa kila mahali, the necessity kama vile nani condoms zinapeanwa bure, it's high time kwamba the sanitary towels ziweze kupeanwa katika vijana wetu wa kike.
Exactly.
But sisi zinatoanishwa ama stan.
Imeanza hivi sasa karibuni, but it should go on like a factory or something.
They should not be sold, the pads.
Yeah, sawa, zipeanwe, but me in my own opinion ni kwamba at least kungekuwa na kama factory each county, kwa sababu zile ni vitu zinatumika kila siku Tido, so you end up throwing them out.
Exactly. Exactly.
So that means ipo haja ya as much as we are tunapeana, we build factories for our girls, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanya mtu asikuwe comfortable. Na pia kuna cases zingine tumeona kwamba watoto wa kike wanajiua kwa kukosa that torment, eh? Mtu unakuwa tormented kwamba umefanya hivi, pengine ameshafuka, anaingiliwa. So it is high time we do that.
Okay, katika habari ambayo inaoana na hiyo habari hiyo, wewe umezungumzia wasichana, mimi nizungumzia wavulana pia.
Naam.
Tuseme tu balance, jaribu balance, tuseme nawatetea, tunajaribu kubalance.
Naam.
Ama vipi bwana Star? Baadhi ya sababu hizo, kiini cha wavulana kutorejea shuleni baada ya hiyo pandemic, eh? Lakini wasichana walirudi na ujauzito, wavulana hawaendi kabisa, hawataki kwenda.
Hawataki kuenda.
Kiini gani? Baadhi ya sababu hizo ni kama tohara na utamu wa pesa za haraka.
Ameona amepata kazi. Sasa nirejee shule nifanye nini?
Wavulana wengi kote nchini wameshindwa kurudi shuleni kwa kuwa walizoea kupata pesa wakiwa nyumbani shule zilipofungwa kwa sababu ya janga la korona na kushiriki desturi za jamii zao. Baadhi yao wameshiriki matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu. Bwana Star,
Ndio.
tukilitazama hivi hili jambo zima la wasichana limezungumziwa, tuangalie wavulana.
Tuangalie kote kuwili.
Okay, kote kuwili, kwa nini nisema wavulana Dalila? Sasa napinga ama sikatai kutuzungumzia wasichana, but wasichana shida yao ni kwa sababu ya ujauzito, early pregnancy, ndio wameenda. Lakini wavulana, wajua tuseme mvulana yeye ndio baba wa kesho, of which pia mama msichana ndiye mama wa kesho. Akitoka baba akitoka, mama akitoka, mnaleta chakula kwa meza, watoto wafurahie. Lakini tukitazama hivi, yule mvulana ameanza kupokea pesa, tuseme yuko na miaka 12 ama yuko na miaka 15,
Amegeuka hoka, amegeuka
amegeuka hoka, amegeuka yeye ndo dereva pikipiki, yeye mogoka ndo kijiweni maskani pale huwezi mkosa, yeye ndo supplier, yeye ndo mtumizi hata kushinda babake.
pikipiki. Supplier.
Hebu tulitazame ni kipi cha kufanya bwana Star?
Mimi nimeanza na nyinyi, nimeambia 1970.
Tunapelekwa miaka ya nyuma. Naam, naam.
Sawa? Na hakika wengi ilikuwa hamjazaliwa.
Exactly.
Nitampa dadangu huyu asome, alafu nitawasaidia.
1970 Zbigniew Brzezinski amesema hivyo.
Kwanzia hapa. The youth of the third world are particularly restless and resentful. Okay? The demographic revolution they embody is thus a political time bomb as well, with exception of Europe, Japan, and America. The rapidly expanding demographic bulge in the 25-year-old and under age bracket is created a huge mass of impact young people. Their minds have steered by sounds and images that emanate from afar and which intensify their disaffection with what is at hand. Their potential revolutionary spearhead is likely to emerge from among the scores of millions of students concentrated in the often intellectually dubious, literally tertiary level education institution of development countries. Depending on the definition of the tertiary education level, there are currently worldwide between 80 and 130 million college students, typically originating from the social insecure, lower middle class, and inflamed by a sense of social outrage. These millions of students are revolutionaries in waiting, already semi-mobilized in large congregations connected by the internet and prepositioned for a replay on a larger scale of what transpired years earlier in Mexico City or in Tiananmen Square. Their physical energy and emotional frustration is just waiting to be triggered by a cause or a faith or a hatred.
19 19
70.
70.
70.
Na nimekuambia Zbigniew Brzezinski na Klaus Schwab. Klaus Schwab ni CEO wa World Economic Forum dakika hii. Ana book ameandika anaita The Great Reset.
25 years ago.
So 1970 walikuwa na calculate between 70 to 130 million tertiary level from 4, 5, 6 mpaka university level hapo. 1970, 50 years later, sasa hivi hao ndio watu
Wazima.
Na amesema watawashika kupitia music and images means images, lakini unaona ni lugha ya kitaalamu anaficha, ni
Images,
Yes, ni cinemas.
sinema na sound ambayo ni music.
Sound.
Music.
Sasa nyinyi kama vijana, mimi nataka kuuliza, nasikiza Tupac, nasikiza Lil Wayne, nasikiza Rihanna, Lady Gaga, Beyonce, wanaimba nini?
Beyonce.
Ngoja, ngoja, mi najibu hizi swala zenu because unajua at my age hamufikiri kama mi niko updated na hiyo. Naangalia matatu zile mnapanda zimechorwa nini?
Wanawake.
Ni kama ni gangster, right? Sasa ukipima na maneno nimempa dadangu hapa kusoma, unaona yametimia ya kutimia.
Yanaona.
Iangalie sasa tarabu, unasikia maneno yanaimbwa, na nimekuambia family instability na social instability.
And social.
Instability.
Shangalia sinema za Kinaija, shangalia za Bongo, nasikia mambo yanambo hii mkiimba sijui na mlambe sijui nini, huwa unaimba nini? Huwa kama mtoto wa miaka 10 anaijua mpaka every word na mchezo. Hujaona kama muna 5 generations mshazi lose?
Totally.
50, 40, 30, 20 na 10 years old.
30, 20.
Nani atapanga? Muna institution nyingi za kupambana na haya yanayokuja. Sasa watoto wakishika mimba mapema, unaona ni sodo, bado GM food, eh? Bado energy drink mnakunywa, hamjasoma mkaona ni energy gani inaleta hii.
Energy gani inaleta? Exactly.
Unaona ni in thing, umeona kwenye advert ulikuwa una cheki ball ikaletwa, na wewe pia ukitoka unapenda iwe baridi, lakini ghafla zina kustimulate genes zako, unasikia tu kama ni msichana uonane na kijana, kama ni kijana unaona leo yule demu nitamtafuta.
Bado the food you eat, junk food, hamjui GM wanatumia chemicals gani kumix, na hakuna taasisi ambayo itatafiti. Hata hizi corona, hamuna taasisi ya kutafiti. Corona must be isolated as a virus. We test kwenye different beings watatu tofauti ndio uhakikishe ni kweli au ni urongo. Sio nikichemua wewe nilemezea tu. Sasa mwenye pumu akishindwa kupumua, si utamtia ndani tu. So these things unaona sasa vile mimi nakueleza na vile gazeti nakuonyesha kwa no sababu ya zile sodo tu. But before kuja hizi vitu vya kutumia kina dada, nyanya zetu na mama zetu walikuwa wanatumia nini?
Wasichana.
Swali liko hapo sasa.
Ni kitambara au ni leso ikatwe kipande ikunjwe, sema na wewe unaitumia uwe msafi. In fact ni more healthy than hivi vidude mnavaa.
Naam.
But kwa sababu hamuna institute za kuelimisha, none of these old people wanaotumia hizi wanaweza kwenda shule waombe kuwa mimi nataka kuja kuonesha watoto wa kike namna ya kujihifadhi akiwa kwenye menstruation, akiwa kwenye damu yake ile kila mwezi.
Wanasema ni wanadijitali.
Wanasema hiyo ni just part of it, lakini basic food, basic food, kupata kile chakula kinafanya yule msichana anaenda katika lile tendo.
There is food. Exactly.
Ni kweli?
No, haiwezekani kwa sababu kuna wengi ambao hawana na wafanyi. So what's the difference between huyu anayefanya na huyu asiyefanya? Huyu pia hapati kula. Saa ingine huyu hapati kuliko wewe, wenga unapata one meal, huyu hapati kabisa.
Lakini Bwana Star, kuna ile familia yenye ambaye mzazi anakwambia kila siku, oja mimi kwetu, oja hapa nyumbani hatuna chakula, hatuna nini. Wewe kwa akili yako kila siku inakuhinda na inakusumbua. Sasa unatafuta any means ya kusaidia familia yako.
An alternative.
Ndio nimekwambia family instability na social instability.
Exactly.
Mimi nilivyokuwa nalelewa, mimi kama hakuna kwetu naweza kwenda kwa shangazi yangu kula. Na hawezi niuliza. Sawa? In fact kama mi nacheza na Tido kwao, ikifika saa ya kula nikipotea, huyu akiingia ndani first thing ataulizwa mwenzako yuko wapi?
Mwenzako yuko wapi? Yeah.
Atasema ameenda kwao. Basi ndio ashanichongea. Ataonyeshwa, wewe keti hapa ngoja, yeye mamake huyu atakuja kwetu. Atamwita mamangu tena kwa tone kali mpaka mama ataona, je, kuna nini? Baadaye mimi nataka kukuuliza wewe umeombea huyu star kwamba kule si kwao. Kwa nini? Kwa sababu umecheza na mwenzio from morning, ikifika saa kula huyu akiingia namuuliza star yuko wapi, anaambia kwenda kwao. Sasa mamangu atanitukana, anaonyesha from today. Either enda sasa hivi au from today. Ukicheza na Tido ikifika saa ya kula usije huko. Sawa? Hii ni moja.
Yeah.
Pili, kulikuwa na wakati kwa ikifika saa ya kula before wewe kupakuliwa, utapewa kisahani kimefunikwa kitu upelekee mamangu.
Yeah.
Hiyo ni SMS before kuja smartphones, eh? Right?
Yeah.
Pengine mamake wewe atatia mchele au chapati na mchuzi kidogo, ataleta. Mamangu atajibu kwa kile ambacho chaliwa kule, atatia selestano na kakitu kidogo hivi, au hata ule mchuzi ataugawanya na yule atafahamu.
Aha.
Pengine alikuwa na kipande cha samaki, akimtosha atatoa chake, atamwambia Tido, samahani mwanangu, nilikuwa nimesahau, mpeleke na hii samaki. So that was social stability.
Okay.
Sasa mimi na Tido baba mmoja mama mmoja, mtoto wake akicheza kwangu, ikifika saa ya kula, mimi nitamwambia yule mtu, we haya kwenu kale.
Maybe aliambiwa asile kwa watu.
No, baba ndo anamfukuza.
No, hiyo iko sasa, hiyo iko sasa.
Oh, aha.
Na huyu ni ndugu yangu, baba mmoja mama mmoja, mimi nafukuza mtoto wake kwa aende kwao akale.
Akale.
Ama nitumie mtoto wangu.
Na kinyume na ile niliyokuambia mwanzo, mimi na huyu ni marafiki, hatujuani wala familia zetu hazihusiani. Na mamake huyu hawezi niruhusu huyu aingie nyumbani, mimi siko. So what brought up is social instability. Hii ya ndugu wa baba mmoja mama mmoja, kwa huwezi kumpa mtoto wa ndugu yako.
Hata kusomeshwa huwezi someshwa.
Ndio nimekuambia sasa, kama mnachunguza, mi nikipiga nyimbo hapa ikisema tutafanyana hivi hivyo, wewe unasikia chuki, basi utakufa nacho hivyo hivyo. Wewe ukisikia na mume wako ni Tido, ukipandisha volume kama Sister hapa ni mke wangu mimi, yeye ataniambia ndani kwa msikia huyu ananifumba mimi basi. Na yeye atatafuta station nyingine, ikipiga nyingine, chuki zako utakuwa hivyo hivyo na wewe, wala Mungu atakuni, na yeye atapandisha. You get me sasa?
Aha.
Hizi ndio zinaleta social instability.
Yes, yes. Mm-hmm.
Jamii sasa zinaanza kuachana.
Kutengana.
Tena nikakwambia through picha, na sisi ndio
Sawa.
Sound.
tunazinunua,
Mm-hmm.
tunaleta kwa sababu umeagizia. Kwa hivyo mimi naenda mbio kutafuta, nikipata nikuletee, lakini kumbe wewe unaileta kwa malengo fulani. Sasa same na haya mambo ya ngono. Kuna wazazi humu wanapenda vitu vya ngono, anaweka nyumbani, anasahau saa kenda kazini, huyu mtoto anafyegia.
Mtoto ana. Aha.
Mm-hmm.
Katika kufyegia akipanga panga, ataishtukia ile video, ataitia, anajua wewe unarudi saa 10. Anaona, anajua leo kama baba na mama wanaangalia hizi, kwa hivyo si mbaya.
Exactly.
Sasa there's so much, kuna hamuangalii nyinyi, lakini akipita posta yanauzwa shilingi 100 chini magazeti.
So should the parent sit down with their kids and talk to them?
The whole system in general. Kwa nini serikali inaruhusu magazeti ya ngono yanauzwa hapa?
Yeah.
With the internet of things, ingia tu any cyber.
Ziko nyingi.
Mtoto yote mdogo akiondoka, unajua ujinga hawajui kufuta.
Mm-hmm.
Go to history, fungua huyu aliyotoka alikuwa anaangalia nini, check, you'll be shocked.
Na pia hizi simu, Bwana Star, zimeweza kupeanwa kwa wingi sana.
Yeah, smartphone, sione hata ukiingia tuktuk naambia are you driving? Hamuzijui. Sasa ndio nikakwambia hizi nataka kipindi chake kando, Internet of Things.
No.
Ndio sasa hiyo Great Reset, sasa mtaunganishwa.
Aha. Tukiwapa shavu wale watazamaji wetu, kuna wale ambao wamerusha comments zao.
Mm-hmm.
Kuna Zak Rajab anasema Star mwenyewe mambo yametaradadi kwa kweli, Al-Shifaa hoye.
Shukran sana.
Kuna Ahmed Amadoz anasema salamu alaikum team Al-Shifaa.
Wa alaikum salam.
Mdahalo mzuri mashallah. Mr. Star True amerudi kwako tena huyo Mr. Star that's true. Hiyo unaongelea.
Mm-hmm.
Shamis Jazz anasema following kindly from Shomoroni, thank you. Kuna Alibakar anasema anatazama nikiwa DXB Dubai, eh?
Dubai.
Haya, hiyo nao ni mmojawapo wa changamoto. Neno ni refu linafupishwa, mzazi asielewa anasema mtoto amemaanisha nini.
Uh-huh.
Kuna Bragin Maina anasema Star ndani ya nyumba. Kuna Swale Muhammad anasema following up. Kuna Captain Nyota anasema tune in.
Mm-hmm.
Nasema shukran sana kwa wale ambao wameweka alama ya upendo ama wenye wameweka like.
Makopa.
Mm-hmm.
Kuna Abdulrahman Al-Hatib, kuna Freda Witi, kuna Sulmarish Martin, kuna Swal Muhammad, shukran. Kuna Shamish Jazz, Muhammad Amados Al-Bakari, Yahya Al-Mukar, Rahyan Francis, Alwar Njuma, Shamli Mueni, Grace Mtisia, kuna Suleiman Muhammad, Ril Kajinda, Mwalimu Maguzo, Rebecca Jafet, Jaf, Captain Nyota, Mzungu Royal Bwana, Ramadhan Mwarurwa, Muhammad Abu Mwinyi, Zakraja Bragin Maina, na wengine. Tuseme nini? Turudi tena pale katika magazeti yetu tuangalie habari zilizoko pembezoni zaidi, tukiwa zimekatika 18 dakika baada ya mwendo wa saa 3 asubuhi.
Naam.
Nikirudi katika Taifa Leo, habari ambazo ziko pembezoni. Tangatanga walia kuliwa chenga na Joho. Tangatanga walia kuliwa chenga na Gavana Joho. Viongozi wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto katika ukanda wa Pwani wamelalamikia mpango wa gavana wa Mombasa Bwana Hassan Joho na mwenzake wa Kilifi Bwana Amason Kingi kuzindua chama kipya hivi karibuni. Viongozi hao wa mrengo wa Tangatanga wamedai kuwa mipango hiyo inalenga kuvuruga wandani wa Dr. Ruto ambao ndio waliokuwa mstari wa mbele kwa muda mrefu katika chama kimoja kitakacholeta umoja wa Pwani. Habari hiyo utapata kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Taifa Leo.
Haya.
Labda tu kwa sababu ya wakati tupitie pitie, na naona Bwana Star kuna information hapa amenipa nisome and I believe itatuelimisha zaidi, lakini before tusome tupitie tuone yapi yaliyojiri kwa sababu ya muda.
Nataka tuangalie, tulichambua kidogo kwa ufupi sana
Hiyo swala.
ili swala la Tangatanga. Bwana Star, kwa ufupi nataka nikuulize tu swali. Ukiangalia hivi ngome ya ODM katika mkondo wa Pwani, ukanda wa Pwani, imeanza kupoteza mshiko wake kwa mtazamo wako?
mshiko
Mimi bado nategemea kwenye msemo kwamba in politics hakuna permanent friends wala permanent enemies. Kuna permanent interests. Sasa ukijua hilo kimsingi, huwezi angalia chama kimepoteza au kimepata.
Okay.
Unajua, kwa sababu hawa hawana uadui wala urafiki wa kudumu. Wanageuka kama lumbwi, chameleon. Kwa hivyo si jambo, ikiwa ni kitu kina interest yao watarudi kwa nguvu sana. Kama halina interest, ambavyo kinyume na vile ni kwa hata raia. Kama ODM ndio itakuwa kina maslahi yao watakwenda kule, kama ni Jubilee watakwenda huko, au pengine wengine wanazungumzia kuhusu kujiunda upya chama chao wenyewe.
Yes.
Lakini naona wengi huwa wanasahau kuwa ile national outlook na uwezo wa kufanya chama kiwe kitaifa, kifedha, kisera na mambo mengine mengi. Lakini bado ndio mwanzo, Waswahili tunasema mkoko waalika maua. Kwa hiyo tungoje mpaka ukue kidogo. Tunafuatilia kwa makini.
Na nataka ni to pose a question again, Bwana Star. Ni kitu gani ambacho kina angusha viongozi wa Pwani kutokuja pamoja kwao?
Mara nyingi kuna msemo wasema kiongozi hachaguliwi, huzuka. Na watu wanaotafuta kiongozi wakamtambua wakajua ni huyu. Pili, mwangalio wangu binafsi, wengi katika watu mnaoita wa viongozi kwanza ni wawakilishi, si viongozi.
Yes.
Pili, wanawakilisha maslahi ya nani?
Ya wananchi.
Ni mawakala wa watawala na vyama huku. Si wawakilishi wa maslahi ya wananchi serikalini.
Serikalini.
Narudia kwa faida yako au pengine wasikilizaji. Wale mnaona ni viongozi kwanza ni wawakilishi wa maslahi yetu.
Wawakilishi.
Pili, swala linakuja, je, wanatuwakilisha sisi serikalini au wanawakilisha serikali na vyama vyao huku kwetu? Mimi maoni yangu kwa wengi wao ni wawakilishi wa maslahi ya serikali na vyama vyao au watu binafsi huku kwetu.
Huku kwetu. Huku kwetu.
Hawatuwakilishi sisi kule.
Huku kwao. Okay. Shukran kwa hilo. Labda Dalila, utuambie ni kipi ambacho kiko katika pembezoni ya gazeti lako?
Namwona Bwana James Orengo anasema kwamba anamadvise president a dissolve the cabinet.
Avunje baraza la mawaziri.
Yeah, Avunje. Kwa sababu anasema the Senate minority leader says the president's economic agenda is at risk since cabinet members have divided loyalties. Ndio hilo hilo swala ambalo limetoka kuongelewa na Bwana Stambuli kwamba ni interest tu za kila mtu. So loyalty hapa iko at stake. That means kwamba kila mmoja anajijengea kivake, anajipigania kivake ili na wewe naye aweze kujulikana. Naam.
Grace, upande wako.
Naam, hapa naona Ann Kananu.
Habari zilizo pembezoni.
Ann Kananu could be installed this week. According to the well laid out plan, former chief officer could take oath of the office of the third governor of Nairobi County at any time this week in a rush to block any attempt by individuals from moving the court to stop the transition. Hiyo kwa kurasa wa 6 kuhusu Ann Kananu.
Bwana Star.
Why big read ukurasa 12. Spleen, slip splash. Why vehicles plunge into the ocean at Likoni Ferry.
Why?
Why?
Laxity and decadence ya wale wasimamizi.
Ya wasimamizi.
What exactly?
Also pia
Ni kutembea Tepetea kwa uwajibikaji wa wasimamizi, kwa sababu unaona ramp ya Likoni huwa inateleza baada ya muda kwa sababu ya maji ya chumvi.
Uwajibikaji. Yes.
Exactly.
Kuna chemical zake humwagwa pale. Sijaona
For friction.
Coast Guard wakae kilindini au wakae karibu na feri?
Karibu na feri.
Na mbona huwa hakuna?
Sawa sawa.
Subiri Bwana Tido, on top of that, nilipata kuongea na baadhi ya watu ambao wakanipatia maoni yao kwamba the drivers also they're being reckless, kwa sababu pia kuna ile last accident iliyofanyika ni kwamba dereva ndo alisababisha, tuliona katika zile CCTV. So wanasema pia as much as okay they're at fault, pia drivers they should really be considerate, kwa sababu you need to be like accident happens, lakini before utoke kwa nyumba lazima Tido angalie kama umevaa nguo imekufit vipi, uko vipi before utoke. Yeah, so that's what they were saying.
Ndio nakwambia sasa, mi naelewa kipande hicho, lakini unaona ramp zilivyojengwa, dereva kwa mfano wa gari kubwa kama amepakia hawezi kuja straight na kuingia ndani ya feri, inabidi aswerve aende huku alafu arudi.
Exactly.
Kwenye kwenda huku likianza kuteleza, wewe unalihisi, wale wengine hawajui nje, kwa sababu unaona kama lile moja la Polma ni kama alijiingiza mwenyewe kule, lakini kama unajua haya ninayokuambia kuwa pale huwa pateleza, then utajua kwamba yeye pia alishangaa, lo, mbona linaenda huku?
Yes. Akajaribu kwa play break, unateleza.
Breki haishiki kwa sababu linateleza. Sasa ni kama liko juu ya sabuni tu lenyewe. Sasa kuna chemical fulani ukienda kama nchi za Ulaya nini, mahali kuna feri, utaona zinamwagwa hapa karibu na maji hapa, kwa sababu ya kuondoa ule mtelezo ule. Sasa huku kuna vitu vingi ambavyo watu walikuwa watayarishwe, wajue kuwe na boti hata inaenda at a distance, wakati feri inaondoka nayo inaifuata kwa nyuma yake.
Kama venye inafuata meli.
Yeah. Pale pangekuwa na kikosi maalum, kwa sababu Kenya Ferry pengine income yake ni ndogo. Kwa nini pesa za KPA haziwezi kufund pale? Kwa nini? Kwa sababu mimi nina ushahidi wa ripoti ya 1997 walitoa pesa mpaka kuweka shares kwenye cruise ship na ambayo haikuja. Why can't KPA give their billions, hata kama ni 2 billion watenge for ferry purposes? Where does the money ya KPA inaenda wapi?
Ipo haja.
Lakini hatuulizi, sinakwambia.
Ipo haja.
Na ni pua na mdomo hapa tu, toa pale pesa wapatie hawa watengeze vitu hapa. Hizo chemicals za kumwaga mtelezo uondoke, hizo payment za hawa watiwe kwenye payroll ya Kenya Ferry, lakini unajua funding ni inatoka kwenye KPA. So that watu kama 10 wabadilishane shift au 15. First shift mpaka saa 6 au 5 wanakuwa standby. Second shift mpaka 6 usiku au 5, 6 usiku mpaka alfajiri au 5. Na boti zao mbili. What does it take kuemploy watu kama 20 au 30 hapo just for safety purposes, ambao qualified na swimmers na kila kitu? Na ukumbuke article ambayo inakubaliana kwa 70% wawe ni wenyeji, usisahau hiyo. Hiyo hatujazungumza, ndio nikakwambia EPZ 70% mule ndani ni Wajomvu au ni Warabai na Waswahili na Wabajuni, you know?
Sikutaka tulizungumzie hilo.
Najua huwa mwaiogopa hiyo, unaona mta na ndio mambo yalivyo.
Sikutaka tulizungumzie hilo.
70% lazima iwe idara ya serikali au ya kibinafsi au kampuni hizi. Alafu kuna percentage ya pato lako lazima utenge social responsibility, corporate social responsibility.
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 Sasa wewe unanitilia maua kwenye roundabout na mimi shida yangu ni maji yakija wapi?
Ipo haja to give back to the society.
Watoto wangu wanatembea kilomita 7, si ununulie basi. Sasa unajenga bus stop hapa, ndio iweje? Na unachukua millions per year.
Sawa sawa.
Labda kuna hizo habari ambazo ziko pembezoni la mwa gazeti la mtu yoyote.
Kwa Daily Nation, MPs back rotational presidency quotes. So eneo la Tana River County, MPs waliungana na kuongea, MP Danson Wundanyi na Wavoi. All they have to say is more communities need to be involved in the leadership in this country. Some leaders are making noise over the issue of rotational presidency, yet we have been experiencing political tension in every general elections. The system will promote and give every community a chance to represent in the country highest office. This system will help us kill tribalism. I think ni ile siku Uhuru Kenyatta alivyosema kuwa we give chances to other tribes to stand as leaders.
Okay.
So, yeah.
Bwana Star, upande wa kwako.
Ndio. Involve governors in security plans ni editorial ya The Star.
Aha.
Haya masuala ya security, pengine nilipokuwa napitia pia Taifa niliona kwenye maoni ya mhariri alizungumzia mambo kama haya. Hapa anasema safety and security do not just happen, they are the result of collective consensus and public investment. We owe our children, the most vulnerable citizens in our society, a life free of violence and fear. But involving governors too ndio itaondoa hiyo violence. There is much more than meets the eye. Sasa haya ukiatia siasa ndio matukio yanakuwa kama hivi yalivyo. Na kama sisi ni wa mijini na twahisi hivi, wa rural areas mashamba wahisi nini?
Yeah.
Kama sisi watoto wa mjini wahisi hivi, kuna mwingine yuko Moyeni huko Shimbaili ndani ndani, kwa Shimoni huko, yuko Wasini kwenye kisiwa, kuvuka pia balaa mpaka apate lift kwa mtu yule, anahisi nini? Kwa hivyo ni kuhusu governors kuwemo kwenye security au ni kuhusu kumfanya huyu ajisikie huru? Kwa sababu mimi ninavyoamini, amani ni kutokuweko kwa vita.
Yeah.
Nauliza, amani yani kama kuna vita huwa nchi ina amani? Should I give an example?
Yes.
Kama kuna amani Kenya, kwani sasa kuna vita?
Hakuna. Hakuna vita.
Kama hii ni amani, hivi vyuma kwenye milango na madirisha ni vya nini?
Vya nini? Yeah.
So you see?
Yes.
Kuwapa bunduki askari au nini si kuleta amani.
Yeah.
Mshawishi huyu kijana hii violence imuondokee, huyu anakuwa violent because ana ghadhabu, ana feel rebellious. So kuna mambo mengi yanachangia kuwafanya vijana wawe hivi walivyo, na haya mambo yametukia aidha kwa upuuzi wetu sisi watu wazima au kwa ushirika wetu sisi watu wazima. Unanifahamu?
Yes.
Na jamii yoyote kama iko organized hilo na dada Grace, na lazima iwe ina institutionalized life yao. Unataasisisha, kuna reference point ya vijana kurudi, anajua taasisi fulani, kama mambo fulani anakusumbua, iko ile taasisi, naenda pale. Ziko wapi kwetu?
Hakuna.
Sasa kwa nini mnalalamika? Kwa nini unatafuta mtu wa kumpointia finger? Ah, unajua ni Uhuru, kama si huyu Raila sijui nini, kama si huyu Ruto. Ya nini hii yote?
Nataka napeleke katika habari za kaunti, nitasoma vichwa tu vya habari hizo, maanake tukiangalia hivi muda wetu zimekatika dakika 33 baada ya saa 3.
Hauna
Nazungumzia dakika 27 tu tunahitimisha kipindi hichi. Habari za kaunti.
Naam.
Nikupeleke Tharaka Nithi. Kikindi kutowania unaibu rais mwaka 2022, yeye asaka ugavana. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Taifa Leo. Mandera, watu watatu waliotekwa na magaidi wapatikana.
Watu watatu waliotekwa na magaidi wapatikana. Huko ni Mandera. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Taifa Leo utapata habari hiyo kamili. Uriri, wakulima walia kampuni kutonunua miwa yao mashambani. Sasa wanunua wapi?
Kwa sababu malipo huwa hayaridhishi.
Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Taifa Leo utapata habari kamili za kaunti hiyo. Tukielekea Lamu, serikali kuu yaahidi kutozifunga tena shule msitu wa Boni. Ukurasa wa 4 gazeti la Taifa Leo. Laikipia, wachungaji wageni watumiliwa Laikipia. Watimuliwa Laikipia, wachungaji wageni. So nadhani kuhusiana na ile story ya juzi, yule jamaa aliambiwa atamsubiri Yesu mahakamani, amsubiri
Yeah.
Atamsubiri Yesu gerezani.
gerezani, gerezani. Sasa wachungaji wageni pia sasa wanafurushwa kule, wanatimuliwa kule Laikipia. Ukisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Taifa Leo utaipata kamili. Labda Bwana Star, kabla niingeza kwenye michezo, nitarusha gazeti hili upande wa kwako.
Kuna mwache akague baadhi yaliyomo, tumalize gazeti ili mtazamaji aweze kupitia ajue headlines gani ziko hapo ndani. Alafu tukienda kwa utaratibu huo tunapitia kwangu, then Grace, tunaruka biashara, tunaingia kwa biashara,
Alafu kwa biashara
Aha.
tujue biashara kunaendelea nini.
Kuko vipi kwenye biashara, alafu mimi nitakuwa napatia ni kipi kilichojiri katika michezo, na pia itapendeza Bwana Star tuambie anashabikia timu gani.
Sawa. Bwana Star, pia kuna information iko hapa, ningependa mtazamaji asiende mbali, yani usi ni kubonyeza ama ni kwenda wapi?
Asibonyeze kibonyonyo.
Ah, usi kibonyonyo. Kuna information hapa, we'd like to get clarity from our very own Mr. Stambuli. Yeah, so
Ukurasa 21 The Star unasema, nimependa haya makala kwa sababu ya amegusa mahali panapotakikana. Anasema build bridges with social justice.
Building bridges is social
Build bridges with social justice.
social justice.
Justice, haki kwa jamii. Alafu anasema the issue of inclusion will not be solved by creating more political seats, but rather embracing social justice with advocates critical issues such as equal access to resources, equity and human rights. Sasa ni ukurasa 21 na nafikiri amegusa mahali panapotakikana kimaoni yangu.
Kabisa.
Kuna Western Bypass ya shilingi 17 billion Nairobi huko. Kuna jengo ndio nikakwambia ni miundo mbinu infrastructure.
Yes.
Sasa kule wanapanua mabarabara na wajenga barabara mpya.
Huko tu zitajengwa wapi? Na maana tumejenga karibu na barabara.
Unaweza weka juu tu, bypass inaenda hata juu.
Okay.
Ukifika hapa Pakistani, chukua hii nyingine, ukianguka utaangukia Bamburi, mwisho enda zako.
Nenda zako. Sawa sawa.
Unataka tu sovereign guarantee, ukiwaambia watakujengea, utalipa polepole hata vizazi vitano vijavyo. Lakini kwetu ni paka kickback, bila kickback upati tenda.
Watu waishi vizuri. Hapana.
Kwa hivyo haya ndio ambayo mimi yamenivutia sana kwenye gazeti hili. Yale mengine naona yanaambatana zaidi na masuala ya siasa, na mimi huwa sipendi sana kwa sababu
Utaongea ambavyo sivyo.
sio hivyo, yani nitasema maoni yangu ambapo wengine huwa wanapenda vyama, wanapenda watu, na mimi siko huko.
Haistahili. Okay, yeah.
Mi sioni mtu ambaye anaweza niwakilishia maslahi yangu.
Big Grace, labda upande kwako ukichambua chambua, alafu unapeleka katika habari za kidunia, Afrika na dunia.
Naam. Kwangu tunavyokumbuka kuwa kuna ule kijana Lawrence aliyeua familia yake nne. So murder at home. When your flesh and blood turns a killer. Sasa wazo ni familia kuna nini sahihi?
Aya, wazipate hizo habari kamili katika ukurasa gani?
Katika ukurasa wa 8, 9 na 11 katika Daily Nation.
Aya.
Okay, tunaona kwamba the chairman of Council of Governors, Oparanya, drums up support for ODM in Nyanza, ambayo iko page 18 of the Standard. Tuna Sankulis at its gain, two brothers eye to nice seat in mambo pia na politics, iko the same page 18. Tuko na women battle family over land for 30 years, ambayo iko page 20. So group wants the court to enforce a 1989 sale agreement in which Gichuhi agrees to sell the land to them. So ni masuala mazima ya land, land, land on page 20 of the Standard. I think those are the keys. Tumeongea kuhusu teenage pregnancy. Yeah.
Katika habari za dunia, habari za kidunia hapa, ulinzi mkali mmoja anaswa akiwa na bastola risasi 500.
Business.
Huko ni Washington, Amerika huko. Nadhani katika ni mswala mzima wa kuapishwa kwa rais, kutolewa mamlakani Bwana Trump na John Biden kwa siku moja tu, kama siku moja tuseme imesalia masaa, baada ya siku tatu tu, siku tatu zimebakia, jamaa apishwe. Sasa ulinzi mkali sasa umeanza kuwekwa kwa sababu ulisikia jamaa alivyosema. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Taifa Leo utapata habari hizo. Nikupeleke Kampala, Museveni ahidi kujali zaidi maslaha ya maskini nchini Uganda huko. Haya.
As Bobi Wine is under house arrest.
Bobi Wine alishindwa. Museveni anasema ameahidi. Sijui ahadi hizi atazitimiza ama ni zile zile tunavyojua. Haya, nikupeleke wapi tena? Sudan. Mapigano yaua watu 32, wajeruhi 79, huku serikali ikitangaza kafyu. Kumbe si Kenya peke yake.
Kafi kila mahali.
Kafyu kila pahali. Majaji wawili wa kike wauawa baada ya kushambuliwa kwa risasi wakienda kazini. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Taifa Leo utajisomea habari hiyo kamili. Tetemeko la ardhi la angamiza watu 60. Mamuju huko. Utapata habari hizo kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Taifa Leo. Dalila, nirudi kwako sasa.
Naam.
Mimi nikiangalia vipi kilichojiri katika ukanda uzima wa sports.
Biashara nikikupeleka moja kwa moja katika ukurasa wa 23 ya gazeti la The Standard sema Kenya's borrows 560 billion in 5 months to plunge budget deficit. What? This was 32 billion more than what is earned in taxes, with KRA collective of 527.8 billion between July and November last year. Bwana Star, utaona Kenya imeanza kukopa tena.
Ndio nakwambia kama unawajua wanavyofanya kazi ya IMF na World Bank, lazima ufanywe hivi kwa sababu wanalegeza, wanategesha resources zako.
Naam.
Kwa hivyo wanakukopesha kiwango ambacho wanajua kwamba hichi sasa huwezi kulipa, then they come. Kwa basi kama huwezi, naona kuna mafuta Lamu, si unipatie hiyo nichimbe. Kuna minerals fulani Taita Taveta, si tuchimbe. Ndio nikakwambia nyinyi mwajua poti tu, hujui kama kuna billions of barrels of oil in Lamu, hujui kama kuna gas nyingi sana Lamu.
So
Sasa hizo huwa sijui kwa nini hamwambiwi wawakilishi wenu MCA, MP, maseneta wote hawasemi,
wamenyamazia.
na si tukisema huwa wanasikia vibaya. No, pengine wewe ni MP hujui, njoo basi nikuoneshe, wewe nikusikia ukitaja billions of barrels. Ndio hii report soma. Sasa ajabu, wewe sijui unamwakilisha nani huko bunge, hukuona hizi
Bwana Star, ile ripoti yako.
ila hata sikuwa nataka uisome ati as a report, nataka uiangalie kwa ile nikuambia WEF, World Economic Forum na United Nations, mkataba wao kushirikiana.
Okay.
Unaona? Sasa angalia hii. Ngoja iko wapi nikuoneshe.
Akiangalia umetuandalia nini katika jungu la spoti?
Jungu la sport hapa nilikuwa ninasema nataka ni Star tuambie yeye anashabikia timu gani. Bwana Star, unashabikia timu gani?
Ndio.
Tukielekea kule EPL kabla turudi hapa Kenya.
Mimi kimpira mimi napenda timu moja ambayo ni ya kitaifa tu, Brazil tu.
Aha, gani? Brazil.
Wengine mimi naona kama marobot.
Na Bwana Star, naona SMS zitaingia sasa, maana wale watu wa
Wacha nisichukulie hiyo personal.
usichukue personal.
Wacha nisichukulie personal.
Hiyo ya kusema.
Najua mimi nawaelewa, lakini nyinyi ndio hamunielewi mimi.
Mimi nimekuelewa.
Unaona hilo jina Star limekuja kwa ball
Uh-huh. Uh-huh.
Wewe ni mchezaji.
kwa mbaya sana tena. Lakini nakwambia mimi ni marobot kwa sababu mimi najua in football kuna B tatu.
Nyota.
To be a good footballer, you need to have 3 B's.
Mhm. Mhm.
Brain, body balance and ball control. Kama una hii moja, wewe si footballer.
Na imani Tido hana hata mbili.
Msifti bola.
Umenifahamu Tido? Asili ya kukwambia wale ni marobot, unapata player mpira ukija upande wa mguu wa kushoto hawezi piga. Robot tu.
Anaambia mpira wake, mguu wake ni mmoja tu.
Takupa mfano mimi wa maplayer. Wacha kule sasa Brazil nilipokuambia.
Mhm.
Okocha unamwona? Acha footballer.
Okocha.
Jay-Jay Okocha.
Jojo kocha, yes.
That's 3 B's zile. Unaona vile anatumia body balance yake. Sasa wewe nionyeshe player mwingine huwa anafanya hivyo.
Labda nifanye uchunguzi siku ya kesho nikujibu.
Je, nikakwambia Okocha anaweza kukumove na body, na ball iko hapa hapa na ukaanguka. That's ball control na body balance. Sasa mtu umesimama hivi.
Lakini wako star. Kina Lionel Messi wako.
Messi kako, lakini unajua Messi anaenda route ya Maradona.
Maradona.
Umenifahamu? Ni kazuri kwa footwork. Mimi nakueleza hapa pia Kenya kulikuwa na mtu sasa ni marehemu anaitwa Kadir Farah.
Kadir Fala.
Kadir Farah alikuwa na hizi B tatu. Kwanza position ni half six. Lakini ule uwanja kule boli iko utamkuta.
Utamkuta.
Na huwezi chukua boli ikiwa kwa mguu wake. Sisi tunaelewana?
Labda itoe. Nakuelewa.
Awe anapigia mtu ndio we stop. Na unaweza piga kick na I stop na mguu ailete, yani mpaka nyote muwe amazed kwa stadium.
Useme magic.
Ameleta vipi?
Yani anachukua na anaweka hivi na haikudunda. This is what I mean by football. Wachana sasa nyinyi mnaenda football sahi, yani unapenda mtu ndio anakuambia wewe paka tauli ni Ronaldo.
Legends.
Ni Ronaldo. Sijui bedsheet Ronaldo, pillowcase Ronaldo. Wewe leo ukiambiwa leo utamkava asifunge, itakuwaje mechi hiyo? Mtafungwa 20 basi.
Ah.
Acha tuachie hapo.
Naam.
Nataka nizungumze na jamaa zangu. Mwanzia angekuwa hapa, nadhani angeninunulia, angepiga press ups.
Angepiga press up.
Nadhani ametoroka hiyo.
Eh. Mhm.
Nadhani ametoroka hiyo. Nilikuwa unaona bwana Mwanzia alikuwa nilimwahidi kwamba endapo Man U watachapa Liverpool, mimi namnunulia chapati.
Mhm.
Breakfast nilikuwa namnunulia.
Breakfast.
Lakini nashangaa Mwanzia yuko.
Labda anaomboleza.
Pengine yuko mahali anakutegesha, anakusikiza tu, atakudai.
Lakini walichapwa.
Anaomboleza.
Hakuna kuchapa, si ni bila bila.
Mimi nilimwambia achape nani? Liverpool. Kwa sababu alikuwa ni dhihaka alikuwa anatoa. Kwa sababu baada ya kumtandika Burnley akadhani Liverpool pia ni hivyo hivyo.
Mi wanaangalia ndugu zangu wengi, nao mi wadogo zangu wengi mtaani nini. Na akifungwa mtu anapotea kama siku tatu. Ambapo kama wewe ni sportsman kweli, hata ukifungwa unarudi na unampa mkono mwenzako pole ile jana.
Si ndio? Yes.
Mhm.
Shida hiyo mimi sasa nilikuja kagundua wenye wako na shida hiyo akifungwa anapotea kabisa. Arsenal kwanza, Man U pili, Manchester City
Alai. Ah, wewe bado una chuki.
tatu. Kwa sababu gani niseme hivyo?
Mm.
Kwa nini?
Na ngoja mimi nikucorrect wale unaowajua wewe.
Eh. Eh.
Wewe.
Wale ndio wanajua mimi sasa.
Eh.
Sasa very good.
Yes.
Rekebisha maneno. Sababu mimi najua wengine wako hizi timu na wakifungwa wanaweza hata kuja kumpa mtu well play, jana mlituzidi.
Mm.
Wale ambao wanajua mimi. Kuna jamaa mwenye akifungwa, anashabikia Arsenal. Akifungwa hapo kwa nyumba hakuna amani.
Kuna wanaolia so.
Kuna wanaolia. Kwanza bibi yake.
Sasa masuala ya mpira jamani. Ile paka relationships.
Yamegeukia bibi yake. Mpaka anashangaa, lakini sasa wafunge. Atatoka pale sauti imeisha.
Lazima tuongee.
Sauti itaisha. Na ifa kwa nyumba Hata kama bibi amelala, atachinja kuku. Atamwamsha aende achinje kuku.
Ata
Sasa sijui Star huu ndio shabiki ama nini?
ni die hard. That's a die hard.
Kila mtu, unajua binadamu maumbile ni tofauti. I wish vitu kama hivyo angekuwa anajali familia yake mtu kama hivyo anavyojali mpira.
Kabisa.
Haya, Arsenal mko na shida gani?
Ah.
Talaka ya Iva.
Ozil.
Ozil ametoka Arsenal kwa sababu mkataba wake ulikuwa umeisha wa yeye kwa Arsenal na ameenda bure kabisa. Nitakuwa nakwambia ameenda timu gani? Kiungo Mesut Ozil 32 aliwaga wanasoka wenzake kambini mwa Arsenal hapo jana, huku akitarajiwa sasa kuingia katika sajili rasmi ya
Fenerbahce.
jijini Istanbul, Uturuki. Haya, mko mmemtarajia sana. By the way, anashabikia Arsenal huyu mwanadada.
Damu.
Arsenal damu.
Hasa vile mnavyosema kuwa mtu huwa anapotea. Sasa mimi huwa tukifungwa huwa sitaki maneno. Huwa nimenyamaza. Hata mkinitaja kuhusu Arsenal sijui ninaambia a kaa nayo, sihitaji.
Haya, hilo ndio leo wenye walichapwa jana. Pongezi kwa Man City. Walitandika Crystal Palace mabao 4.
Shukran.
Lazima tuwakubali mmechukua, lakini mjitahidi wakati mwingine.
Imekuwa mbahati.
Lazima. Ah, si bahati.
Hata niseme si bahati.
Si bahati.
Ama ni bahati kwa sababu Crystal Palace ni timu tunaijua.
Ah, wapi.
Mpira huo unadunda. So unaona juzi juzi Leeds walifanywa nini? Na so unaona kwa ni very promising team.
Kabisa.
Sasa mpira mpaka usikie kipenga cha mwisho, firimbi imelia, then ndo usherekee.
Cha mwisho. Yes, exactly.
Ukileta ile mambo ya kushindana mapema, ndio hiyo sasa inabidi ushikwe na ugonjwa wa moyo.
Utalia.
Bwana Star, wewe ushaibet?
Ulcer
Kubeti?
Eh.
zinaweza panda.
Never.
Mbona ubet?
Kwa nini ni bet? Mimi hata dini yangu hainiruhusu, ni haramu.
Oh, okay.
Haya, mimi sitazungumzia sana, acha niachie hapo.
No.
Lakini nikitoka hapa nitamtafuta Bwana Mwanzia nimpatie mkono.
Aha.
Kwa sababu wasingepigwa kokote kote, sasa bado wanasalia pale juu.
Atakuepa sasa. Wewe unajieleza, unafikiri angalii sasa akucheki kwenye simu tu.
Lakini Bwana Tido ilikuwa ni kama wamefungana, lakini wametoka bila bila, kumaanisha hakuna deal hapo sasa.
Hapo, okay, mimi nitaenda kupatia mkono wa pongezi kwa sababu gani? Walijitahidi.
Naam.
Walijitahidi ku maintain ile nambari moja, kwa sababu sasa ndio wanaongoza katika jedwali la EPL. Man United wanaongoza wakifuatwa na Liverpool. Liverpool, hawa jamaa zetu wanatufuata. The top 3. Top 3, sorry.
Three.
Top 3. Man United, Liverpool na Man City. Zimesalia dakika 8 itimu mwendo wa saa 4 asubuhi. Bwana Star.
Kuna kabla amalizie, kuna baadhi ya watu wameanza kutuma mijumbe kumwelekezea Bwana Star, yani
Swali.
Mjinga best.
nyota wetu. Mmoja anasema Governor mtoto anasema Al-Shifaa happy to see online, muko na kigogo mzee Star.
Asante.
Kuna Salim Hemed anasema following from Qatar.
Shukran.
Salim Mashilo. Kuna Yahya anasema yes, exactly.
Salim Mashinlo.
Alafu kuna Athman Ali anasema Shehe Stambuli, kuna mbunge Kisauni aitwa Ali Mbogo ajipigia debe Kisauni akisema lazima Mijikenda aichukue mwenyewe Mombasa. What is your take?
Na anayo haki ya kusema hivyo na ni ndoto yake anaona, but nafikiri it takes more than just mere propaganda kama hivyo anavyosema, because na Kisauni ni cosmopolitan area, kuna Wabajuni, kuna Waarabu, kuna Wahindi Kisauni. Kwa hivyo si masuala ya kuzungumza. Najua yeye aliyeuliza ategemea jawabu ipi, lakini kiufupi, yani ni haki yake huyu kusema Ali Mbogo, lakini tuone matukio yatakuwa vipi. Mimi ninavyojua Kisauni ni ngumu, si rahisi vile wanaofanya, haswa baada ya uchaguzi uliopita na matukio yaliyotokea baada ya uchaguzi. Sasa kama yeye anaamini anaweza ichukua, ichukue.
Okay.
Okay.
Tukimalizia, Bwana Star, uko na lipi la kumwambia yule shabiki yako pale nje?
Naam. Mimi sina la ziada isipokuwa pengine katika kuzungumza nimekosa kosa mahali binafsi, na kama nimesema kitu kimekuudhi, mimi naomba msamaha. Kama nimesema kitu kimekuafiki, usikubali tu, kwanza kiweke akilini, kichuje, halafu ile cream tu ya yale tumezungumza ndio uweke moyoni. Kama naona maneno ya kijingajinga, tupa kando tu. Tuombeane Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa, tukutane tena wakati mwingine. Na usisahau Al Shifaa haina mbadala, sidanganywe.
Naam.
Dalila, mzungu wetu. Uko na lipi?
Naam, Bwana Tido, mtazamaji wetu Bwana Stambuli na Grace, for me hii ni opportunity nyingine. Nashukuru sana nimeweza ku learn maili matatu. Nimefurahi kuwa na nyinyi hapa studioni na natumai tumeelimika zaidi na tutazidi kuelimika katika mchakato mzima wa Al Shifaa Asubuhi. Na pia Bwana Star, nitakualika rasmi inshallah katika show yangu The Umbrella Show, tupate ku expound more because a lot of people ni kama wako na interest, wanataka kujua zaidi.
Naam. Ndio.
Kwa inshallah tunakutarajia soon. Mungu akipenda.
Inshallah, inshallah tutaongea.
Naam, mi nashukuru leo imekuwa siku ya maana sana kama vile ulivyosema Bwana Star kuwa you learn, you don't just tell the people but you also grab what exactly you deliver. So Bwana Stambuli, nashukuru sana kwa maneno yako.
Karibu
Tuyasambaze kwa mengine. Kama ume learn anything from the show, we really appreciate you being here today. Mimi naitwa Grace Mwende ama Miss Mosh. Nashukuru.
Shukrani, nami nisemeni kwa muda wenu. Ilikuwa weekendi. Tumekuja fresh kabisa. Bwana, nitoe shukrani zangu kwa Bwana Star. Nimesoma mengi kutoka kwake sana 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 toka tulipoanza kipindi pa kufikia sasa.
Kweli.
Nikupatie shavu pia wewe mtazamaji wetu ambao umeanza nasi toka mwanzo wa kipindi hichi hadi tumefika tamati. Niseme shukrani sana kwa muda wako, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, usibonyeze kibonyonyo. Salia hapo hapo kwa Al Shifaa TV, maana yake Al Shifaa TV wakati wowote inakuwezesha.
Inakuwezesha.
Nitasalia kwa Spencer ama ukipenda Spencer Junior. Kwa heri kwa sasa.
We have Selelea upcoming. Alafu na tuko na The Umbrella Show, tupatane pale saa 8. Usibonyeze kibonyonyo. No.
Shukrani.
Jiepushe na uvivu, tujenge taifa. Mwanangu, kumekucha, amka uende shule, elimu ndiyo msingi wa maendeleo. Karate. Kumekucha.